That I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua.
Dakika chache baada ya saa 7 mchana, kinara wa ODM Raila Odinga akamtaja Martha Karua kama mgombea mwenza, hatua ambayo imekumbatiwa na hisia kinzani miongoni mwa Wakenya.
Tunataka kusema asanti kwa baba, sababu baba ameona nyumba ikiwa na baba lazima iwe na mama. Kwa hivyo Kenya yetu kutoka leo, mambo ya corruption, kama mama yako na baba yako, corruption zimekwisha.
Niseme kwa leo tumefurahia sana kwa timu yetu ya Azimio kuchagua Martha Karua. Tumefurahia, tumeambia baba asanti. Tumeona leo ni siku ya furaha kwetu kwa sababu tumepatiwa mama akona integrity. Kwa kawaida Martha Karua tunafurahia kwa sababu amekuwa kwa front line. Kwa multi party tumemuona akipigania Kenya na amepigania wamama, na ni siku kubwa na ni siku ya furaha kwa wamama leo kwa sababu wamama wamepata chance ya kuwa represented na gender imekuwa represented ambayo ni mama na baba.
Mungu ametuonekania, umechukua mama anajua sheria, na ambapo sasa najua rege ishaanza. Rege ishaanza na rege itaendelea juu hakuna mtu anaweza simamisha rege.
Vile vile kuteuliwa kwa kinara wa NARC Kenya Martha Karua kumekuwa ushindi kwa kina mama, huku wengi wao wakifurahia uamuzi wake Raila Odinga, wakitaja ni wakati wa kina mama kuchukua fursa ya uongozi.
Wamama tunasema kwamba huu ndio mwanzo, huu ndio mwanzo, na kuanzia leo wamama tutatafuta viti, tutagombea viti ili tuonekane na tuongoze Kenya hii.
Naomba wamama wa Kenya, uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mkikuyu, uwe Mturukana, uwe Mkalenjin, uwe Mkamba, sisi tunasema tuone mama mwenzetu. Wamama mko tayari?
Baba, tunataka kukushukuru kwa sababu umetupatia hiyo uongozi bila hata 70%. Na tunataka tukuhakikishie kwa sababu ya hiyo, sisi wana Kakamega, sisi wa jamii ya Mulembe, tutakupatia 100%.
Vijana pia hawakuachwa nyuma, wengi wakiupiga upatu uamuzi huo na kuwa ni wakati wa vijana kusonga mbele. Kutoka kaunti ya Siaya, mojawapo wa ngome imara ya chama cha ODM, hawakuweza kuficha furaha yao kutokana na uamuzi wake Raila Odinga, wakisema kuwa tayari wameuona uwezekano wa kina mama katika uongozi wa nchi.
First time that we have a female candidate in the position of deputy president in the name of Martha Karua. Congratulations, Martha Karua, for the job that our coming president or our incoming president has appointed you to undertake. I want to congratulate Raila Amolo Odinga for being gender sensitive, for thinking of Martha Karua, who we have seen and known to have fought for this country in terms of bringing freedom, democracy, and development for the country.
Kwanza nataka kusema asante baba, asante baba Raila kwa kuchagua mama Martha Karua. Tumejua ya kwamba unapenda wamama, ndio kwa sababu umechagua mama mwenzetu, na umesikia wamama kutoka sub county ya Siaya wameongea. Yangu ni kurudisha shukrani kubwa kwa ajili umetenda historia ile haijafanyika hapa Kenya, na tumeona upendo ambao uko nayo kwa sisi okina wamama.
Vile vile hisia tofauti zilionekana kutoka eneo la Ukambani, wengi wakipokea uamuzi huo shingo upande. Matarajio ya wengi yalikuwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka angelipewa nafasi hiyo, ikizingatiwa kuwa amemuunga mkono Raila Odinga kwa miaka mingi.
Tulikuwa na expectation mingi za Kalonzo atachukuliwa kama running mate, lakini kama vile wamechukua Martha Karua, Martha Karua pia ni Mkenya na sisi wote ni Wakenya. Kwa kusema ukweli, imeongezea uzito wa kuonyeshana vile sisi tumekuwa kidemokrasia. Martha Karua atakumbukwa kuwa alikuwa hapo kitambo kidogo, alikuwa anapigania haki za Za wanawake na pia za Wakenya kijumla.
Tulikuwa na high expectations sana ya Raila amchukue kama mheshimiwa wetu Kalonzo kama running mate, lakini venye mambo sahii imeenda, tunaona sahii mahali Kalonzo ataenda, si wote tutaelekea pale. Alikuanga hapo nyuma amesema ni kama atakuwa like an independent candidate. Yeah, akikuwa kama independent candidate tutaenda na yeye pale.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.